Title.
Naam, tukiachana na hayo, wakazi wa kaunti ndogo za Kaloleni na Rabai wamehamasishwa kuhusu haki za watoto na wazee katika jamii ili kupunguza dhulma dhidi yao. Wakizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya wazi na mwezi wa huduma kwa watoto wa mwaka huu wa mwaka 2024 katika shule ya msingi ya Lugwe, kaunti ndogo ya Rabai, maafisa wa masuala ya sheria wakiongozwa na hakimu mkaazi wa mahakama ya Kaloleni Geoffrey Mokua, hakimu mwandamizi wa mahakama ya Kaloleni Nancy Makau na mwenzake Rita Amwai wa mahakama ya Malindi wamesema kuwa wavunja sheria watakabiliwa vikali na sheria humu nchini na watakaopatikana na hatia watahukumiwa vifungo vikali. Wakati huo huo, hakimu Rita alionya vikali wanaoshirikiana kunyanyasa wazee katika singizio la uchawi, wakisema kuwa watakabiliana na sheria.
Inatetea watoto wenye kubakwa ama SGBV, wanawatetea mahakamani wale ambao wamedhulumika.
Ukinajisi mtoto wa miaka 11 kuja chini, wewe utaenda ndani maisha. Kama yule mtoto ako na miaka 12 hadi 15, tutakufunga 20 years, not less than 20 years, miaka 20. Na kama yule mtoto ako between 16, miaka 16 hadi 18, tutamfunga 15 years.
Kuna kesi ambazo hatutakubali zikuje kwenyu kama wazee wa kaya, kama wazee wa kijiji, kama askari na kama chief. Nafikiri ni kesi gani? Ha? Ubakaji ama kesi zozote zinazo husiana na mtoto.
Watu hawaruhusiwi kuwa mahakamani ama katika court wakati mtoto anatoa ushahidi wake. Kwa hivyo hata kama we ni mzazi wa mtoto ambaye amekosewa, ukija pale kotini tutakwambia we utasubiri nje, tubaki na mtoto na yule ambaye amemkosea, ndio mtoto aweze kuongea bila wasiwasi na aweze kuwa na uhuru wa kuongea.
Ningeomba jamii ya Rabai tusiweze kunyamazia jambo lolote linalohusu mtoto. Tusinyanyase watoto, tuweze kuangalia vizuri.
It is a challenge in this region that there are some rights of the children that are not taken care of. Key of this is the registration. All children in Kenya need to be identified as children of Kenya. And this is through birth registration.
Na huku sherehe za tohara zikiwa zinaendelea.